Wafanyikazi wanne wa Ikulu ya Rais ambao hawakutajwa majina wala nafasi zao za kazi wametangazwa kuwa wamepatikana na virusi vya corona. Taarifa kutoka Ikulu aidha imeeleza kuwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake wako salama, na wanne hao ambao wanapokea matibabu ni miongoni mwa wafanyikazi ambao walichunguzwa katika shughuli ya upimaji wa wingi tarehe 11 mwezi huu. Wakati huo huo, kinara wa NASA ameshusha pumzi ikiwa ni baada ya kupokea matokeo ya kutokuwa na virusi vya corona. Jane Ngoiri ana maelezo.
Taarifa kutoka Ikulu ya Rais imetangaza kuwa ni watu wachache tu wasio na virusi pekee ndio wanaruhusiwa kuingia Ikulu, huku wanaoishi humo ndani wakipigwa marufuku ya kutoka Ikulu. Tahadhari hiyo imechukuliwa baada ya wafanyakazi wanne waliopimwa wiki iliyopita kupatikana na virusi vya corona. Lakini msemaji wa Ikulu Kanze Dena kupitia taarifa amethibitisha rais pamoja na familia yake wako salama salmin. Wafanyikazi wanne kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na hospitali ya kaunti ya Kiambu. Familia za wafanyikazi hao ambao hawakutambuliwa wala nyadhifa zao kutangazwa zinafanyiwa uchunguzi pamoja na wale wote waliotangamana nao. Taarifa hii iliwatia wengi wasiwasi, hasa ikizingatiwa kuwa katika siku za hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta amekuwa na mikutano na makundi mbalimbali. Na hayo yakijiri, kiongozi wa ODM Raila Odinga alijitokeza na kupimwa virusi vya corona na matokeo yake leo ni kuwa hana virusi. Raila ambaye alikubali matokeo yake alipokea cheti chake cha kutokuwa na corona katika makao makuu ya taasisi ya utafiti KEMRI.
Na saa ingine unaweza kudhani ati wewe uko sawa, na kumbe huko sawa. Kwa hivyo ni vizuri ujue hali yako, maanake ukijua hali yako unaweza kujisaidia. Lakini ikiwa kama wewe hujui, unazidi kuambukiza watu wengine bila wewe kujua, na hiyo ni makosa kubwa zaidi.
Raila Odinga amewasihi Wakenya kuendelea kufuata maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya ya kudhibiti maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Jane Ngoiri, NTV.